Is embarrassing you.
Hali ya taharuki imetanda katika eneo la Kainuk mpakani pa kaunti ya Pokot Magharibi na Turkana baada ya watu wanaoaminika kuwa wezi wa mifugo kuvamia watu waliokuwa wakichota mchanga katika mto mmoja na kuwamiminia risasi. Katika tukio hilo, polisi mmoja wa akiba NPR aliuliwa na bunduki yake kuchukuliwa na kijana mwingine mmoja mwenye umri wa makamu kuuliwa. Wakazi wa Kainuk wakijitokeza kulaani tukio hilo ambalo limejiri licha tu ya kuwepo kwa vitengo vyote vya usalama katika eneo hilo wakiwemo wanajeshi wa KDF. Kufikia sasa hakuna mshukiwa yeyote aliyekamatwa kuhusiana na tukio hilo.
Mheshimiwa Rais, lakini haya mauaji yamekuwa mengi sana. Tungependa kusema wewe ulipokuja na Kalei, wodi ya Kalapata, ulituambia hatuwezi tena tukasikia risasi, hatuwezi tena tukaona mtu akiuawa. Tunashindwa Mheshimiwa Rais, haya mambo uliyosema uliyaweka wapi?
Mimi ninajua kwamba kazi ya polisi ama kazi ya security ni kulinda watu wote bila kupagua, bila kabila, bila kusema ni rangi fulani. Lakini tunaona kwamba security wetu wamependuka, wamekuwa wanyama kwetu.
Sina maeleleo yoyote, sina mama na sina baba. Nilikuwa namtegemea peke yake, akiwa yeye peke yake. Sina yeyote kenye naweza ongea, labda serikali mwenyewe anijue maisha yangu na ya watoto yake. Hako na watoto wanne, hana mama, yeye ndiye alikuwa amekuwa msasi peke yake plus na mimi.
Nyinyi serikali ya Turkana, nyinyi mko wapi? Kwa nini mtusaidie? Sisi saa hii hapa hivi kwa hii kijiji hakuna amani, hakuna amani, hatulali, mabunduki kila wakati, kila wakati, hakuna kupumzika. Saa hii wako wapi? Wako hapa ng'ambo ya.